Na haya ndiyo maneno ya busara sana kutoka kwa meneja Jembe ni Jembe, meneja wa msanii Harmonize. Amefanya vitu vikubwa vingi kwa msanii Harmonize. Ni maneno ya heshima na kumpa saluti msanii Harmonize. Jembe ni Jembe kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameandika hivi kuhusu tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Ameandika hivi: mwezi Oktoba tunasherehekea miaka 4 ya Konde Gang. Aka hashtag Konde Gang as a label and family. Trust me, haikuwa rahisi kufika hapa tulipo. Tumepitia kila aina ya vikwazo na changamoto, na hata vitisho na kukatishwa tamaa, na hata kubezwa na kutukanwa. It's been 4 years of hard work, up and down, blood and sweat. And now we are here. Somo kubwa hapa ni hard work and determination. Shikilia ndoto yako bila kukata tamaa. Believe and never give up. Thanks to the God for Almighty. Thanks to you, to my team and family. Thanks to all supporter, friend and well wisher. But also thanks to the hater too, cause you pushed us to high level through your critics. Niaminia kwenye ndoto, maono na kipaji alichothibitisha kwangu Makonde mmoja mbishi, na alinipa plan ya muda mfupi na muda mrefu. Nikaelewa, nikasimama naye kwenye kila aina ya mapito. Nashukuru kwamba mengi tuliyotazamia yamefanikisha na bado safari ndefu mbele yetu. Tunawashukuru sapota wote kwa kutuunga mkono kwa kila hali na mali. Asante serikali yetu pendwa ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asante all Konde Gang family. Kuanzia Oktoba tutakuwa na mlolongo wa matukio toka kwa vijana super official and surprise. Pia tutachukua wakati maalumu kufanya tukio la kurudisha kwa jamii, hasa yatima wasiojiweza. Ikiwa ni kati ya tunamshukuru Mungu kwa baraka zake kuwa team member watakokuwa wanahitimisha mikataba yao. And labda kutakuwa na igizo jipya into Konde Music Academy and Record Label. Who know? Keep it locked right there. Hashtag Kajala, hashtag Harmonize, hashtag Chopa. Wewe una lipi la kusema?